Mwandishi wa habari, wewe umeoa mke wa kwanza kakuacha, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano utaribika kisaikolojia. Leo Simba akifungwa mara tano, washabiki wa Simba wote wataribika kisaikolojia. Hivyo sasa
Wewe unaona kwamba huwezi nifunga eh?
ngoja basi, utaongea. Naomba uongozi wa Simba utafuteni madaktari ama daktari wapite kila nyumba. Waende wakatibu akili washabiki wa Simba wataribika kisaikolojia. Na magari wasiendeshe na mabajari watatulia watu. Simba ni mbovu, Mpanzu ni mbovu, hawana ubeki. Beki gani anajifunga? Hii ndio Yanga.
Huyo anakuua.
Acha.
Huyo huyo. Huyo huyo ndo anakuua Mpanzu huyo. Kutokana na duka tumeshafunga, umenisikia Mpanzu atakuua wewe.
Lakini Shetani, ukimya wa mtani wako mpaka sasa haukuogopeshi kwa namna yote kuona labda kwamba anakuandalia silaha kali kwa ajili ya kukumaliza kabisa?
Asirani wachezaji na vitu wanavyokuwa natoka navyo huku ndo nalinga navyo. Wao wamesajili nini kusema hapa kati wamesajili? Wanamuogopa Chama.
Simba mwenda pole ndio mla nyama.
Lakini kuna Elie Mpanzu ambaye amefanya makubwa kwenye michuano ya kimataifa. Wewe umeogopi kuelekea mechi ya leo?
Kabahatisha. Lakini hana uwezo wa kupita kwa Baka na Jobu. Huu ukuta wa mama ni hatari. Tulia. Mimi nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba. Na wao wana macho matatu wanaona Simba na Yanga nani bora. Wanamuona Baka.
Wewe una ubora gani?
Asha, ngoja mduku mwandishi wa habari huyu hapa.
Nipe ubora wako.
Haya, ubora wangu.
Nipe ubora wako.
Namuulizeni swali, ni timu gani Tanzania ambaye imechukua ubingwa mara tatu inaenda wanne? Ni timu gani?
Simba alishachukua mara 4 mfululizo.
Tulia, ya nyuma chana nayo. Tunaongea sasa hivi.
Sio ya nyuma, sio ya nyuma.
Kaka, namuulizeni swali, ni timu gani imepigwa tano hapa kati?
Umenisikia? Nimekuambiaje mimi mwenyewe nishakupiga 6. Umenisikia? Kama unaenda kwa rekodi
Wewe
Lakini sasa tukizungumza kwenye mchezo wenyewe wa siku ya leo, wewe una imani kwa kiasi gani na timu yako ukizingatia michezo mliotoka kucheza hapo karibuni kabla ya mchezo wa leo?
mimi na imani ya kikosi changu cha Pacome Zouzoua pale Chama, mtoto mdogo wa miaka 19.
Wale
Leo goli la akili inaingia. Narudieni tena, ile ndoo ya NBC ile Yanga naibeba Jangwani, naenda Zanzibar Jangwani.
wale watoto
Hii ndio Yanga imara. Huyu injinia tuambieni ukweli, hao wachezaji kawatoa wapi? Hata kwa ni Masaibo kawatoa China. Huu moto unaopelekwa na wachezaji sio moto wa kawaida.
hata kuwadanganya watu.
Lakini kwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni ngumu sana mmoja kukubali kuwa ngazi ya mwenzake kuchukua ubingwa.
Acha.
Unadhani inaweza kuwa namna nyepesi ya mtani kuwa ngazi yako siku ya leo kuchukua taji?
No, Simba hana kombe lolote. Ndugu mwandishi wa habari.
Endapo ukishinda tafsiri yake unachukua taji mbele yake, unadhani itakuwa ni rahisi kiasi hivi?
Hutaweza.
Yaani wewe ni sawa sana kumwambia mtu mrefu mfupi awe mrefu kuliko mrefu mfupi. Inawezekana? Au mwanamke awe mwanaume, inawezekana? Yaani Simba achukue kikombe ni sawa kumwambia mwanaume awe mwanamke.
Lile nachukua.
Wewe utaenda motoni, acha kuwadanganya.
Lile nachukua.
Narudieni tena, subiri.
Shetani lile nabeba.
Sawa.
Nakwambia nabeba.
Sawa, ndugu mwandishi wa habari, naweka ahadi kwa huyu.
Nimekuambia na ndio maana umeona kimya. Weka hadi.
Naweka ahadi kwa huyu. Naweka ahadi, narudia, naweka ahadi ya kulishwa uchafu wa masikio.
Alafu mimi nitazamiria hiyo hadi. Yes.
Wanakutazama mbele ya media, wanakutazama.
Narudia tena.
Unasema?
Simba akishinda hii mechi, naomba mashabiki wa Simba wachukue kimti, wachokonee ule uchafu kila mtu.
Nitakuchokonoa.
Alafu huo uchafu wanilishe na serikali isingilie.
Mimi mtaalamu wa kuchokonoa.
Bana, unadhani ni kipi kinachompa jeuri kiasi cha kuweka ahadi nzito kama hizi?
Huyu chupri chupri. Unaelewa chupri chupri?
Una maana gani kusema chupri chupri?
Chupri chupri. Na yale maduka nishafunga. Sasa hivi wachezaji wapo. Mnasikia Simba na wachezaji.
Lakini anaonekana anajiamini kiasi cha kufikia hatua ya kuweka ahadi nzito.
Hiyo kujiamini, na ndio maana nakwambiaje Simba umesikia hatujaongea kitu chochote mpaka sasa hivi. Umesikia?
Namuuliza swali.
Umeshaelewa? Ina maana kwamba Simba mwenda pole ndiye mla nyama. Sasa huyu baadaye dakika 90 hata amini kinachomtokea.
Namuuliza swali la mwisho.
Na ndio maana nikaleta marefari kutoka nje.
Na kaka, namuuliza swali la mwisho. Naomba anitajie timu duniani ambazo zimejifunga, wachezaji wao wamejifunga. Nitajie ni timu gani duniani?
Kujifunga ni moja ya mchezo.
Unaona sasa?
Umenisikia? Kujifunga ni moja ya mchezo. Umeshanielewa? Kujifunga ni moja ya mchezo. Kwani nyinyi hamjajifunga?
Lakini ukizungumza kitendo cha timu yako kukaa kimya mpaka sasa kuhusu mchezo wa dabi pasi na kuongea chochote, wewe kama shabiki hakikuogopeshi kwa maana ya kwamba pengine labda timu yako haitafika siku ya leo?
Mimi kama shabiki, timu yetu iko imara, viongozi wako imara. Unasikia?
Unadhani uongozi wako una maana gani kukaa kimya kwenye mchezo wa leo?
Uko vizuri. Kukaa kimya, umenisikia? Ina maana kwamba kuna jambo litakalotokea baadaye. Umesikia? Hiyo saa 11 utaamini hao jamaa watapoteana.
Kwa hiyo unaamini unakwenda kuchukua ubingwa mbele ya
Nabeba, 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 nabeba.
Nakwambiaje?
Hakuna kunizuia.
Sikiliza. Simba iko imara kwa washabiki wengi, Simba iko imara kwa jezi, Simba iko imara moa na hera. Simba iko imara lakini sio kwa wachezaji. Kwa wachezaji Simba ni mbovu. Huyu Mpanzu ni mbovu. Kibu Denis tumwangalie, ngoja tunakuja. Wachezaji wa Yanga wana sifa za kukomaa. Wachezaji wa Simba wana sifa za kuwa nini? Wewe unaona Tebas kama Paula Kajala. Ukimwangalia JB nani hapa Kibu Denis anaanza kunenepa nenepa. Kuna wachezaji anakimbia Naema. Simba hakuna wachezaji.
Mguu mmoja wa nani wa Chama sasa na kikosi chote cha Simba. Unaniambia nini natamba na Yanga?
Lakini wanasema zama za Clatous Chama zimekwisha, ndio maana ameshindwa kufanya makubwa na kuisaidia timu yake ya Yanga kwenda hatua ya robo finali kwenye michuano ya CAF. Wanatamba na Jean Charles wao ambaye ndio top scorer mpaka sasa. Umehofii binafsi?
Kaka, ndugu wangu, nikuulize swali. Wewe mke wako, mke wangu na mke wako, mke wangu ni mzuri wako mbaya. Wewe utasema mke wako mbaya. Simba ni mbaya lakini lazima isifie. Narudieni tena. Simba ina jezi nzuri, ina hela, moa na hela, lakini usajili wao ni mbovu. Ndio maana nasemaje, Simba leo ikipigwa mara ya 5, wana Simba wote watakuwa machizi wa akili. Hivyo sasa washabiki wacheza nani, uongozi wa Simba utafuteni madaktari wa kuwatibu akili. Naitwa Baba Rabiati, Yanga yangu ni nzuri, Yanga yangu ni imara, Yanga inapeleka moto, uso moto wa mafuta ya taa, wana Yanga ni moto wa diesel, wa petroli. Leo tunachukua NBC tunapeleka Jangwani. Ndugu mwandishi wa habari, narudieni tena la mwisho. Imetangazwa na sio mimi, nawapeni siri. Wamesema hivi, Yanga inavyochukua ubingwa, uchumi wa nchi unapanda kwa kasi, kila mtu anakuwa bilionia. Ila Simba ikichukua ubingwa, uchumi wa nchi unashuka. Kwa hiyo wana Simba mtaka hela, iombeni Simba mabaya ili uchumi wa nchi ukue. Baba Rabiati, kitachowakuta leo Simba kilichomkuta Palestina na nani na Marekani. Puh.
Bana sawa tu.
Na kwa bahati nzuri, ndugu mwandishi wa habari, kuna watu sisi tumesafiri kilomita 1500 kutokea Bukoba Kagera. Umeona? Kuja kuipa support timu yetu ya Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo tunaamini kwamba leo hii baada ya dakika 90 tutaweza kunyanyua makwapa yetu kwa ajili ya kushangilia ubingwa wetu wa mara 5 mfululizo.
Ni kipi kilichokupa nguvu na kusafiri umbali mrefu kutoka Bukoba mpaka kuja Dar es Salaam kuishuhudia timu yako?
Performance ya timu yangu. Yes, ndio kitu pekee ambacho kimenipa nguvu za kuweza kunishawishi mpaka kupanda basi langu kutoka Bukoba kusafiri kilomita zote hizo hapo kwa ajili ya kufika hapa Benjamin William Mkapa kushuhudia live kabisa mechi ya mtani kati ya Simba na Yanga. Yes.
Kwa hiyo unaamini utarudi Bukoba ukiwa na furaha ya kushinda taji mbele ya mtani?
Kwa sababu sisi tumezoea na hii haitakuwa mara yetu ya kwanza, kwa sababu leo tunakwenda kunyanyua kikombe chetu kwa mara ya 5 na tunaamini kwamba pia tutaibuka kwa ushindi wa goli 5, kwa sababu goli 5 sisi ni sehemu ya maisha yetu, tumezoea hivyo. Yes.
Bana sawa, mimi nikushukuru sana.
Ninawashukuru sana.
Sawa, asante.
Okay, asante.